Hatimaye baada ya mchezo mkubwa kabisa kuweza kumalizika kati ya timu ya TP Mazembe dhidi ya timu ya Yanga Sport Club kutoka hapa mjini Dar es Salaam, ambapo tulishuhudia kwamba katika mchezo huo hapo hivyo TP Mazembe aliweza kutoka 1-1 dhidi ya timu ya Yanga Sport Club. Leo hii tena rasmi kupitia kwa jopo la matabibu wa klabu ya Yanga Sport Club wametoa ratiba rasmi ya mchezaji huyo hapa hivi kurudi kwake uwanjani. Wamesema kwamba mchezaji huyo hapa hivi atakaa nje ya uwanja kwa wiki 3 hadi wiki 6 na atakosa mchezo ifuatayo. Kwanza kabisa mchezo tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 kati ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Tanzania Prison ataukosa mchezo huo hapo hivyo. Disemba 25 siku ya Krismasi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya timu ya Yanga Sport Club tena ataukosa mchezo huo hapo hivyo. Disemba 29 mwaka 2024 tena kati ya timu ya Fountain Gate dhidi ya timu ya Yanga Sport Club ataukosa tena mchezo huo hapo hivyo. Januari 4 mwaka 2025 mwakani Yanga Sport Club dhidi ya timu ya TP Mazembe ataukosa tena mchezo huo hapo hivyo. Januari 10 tena pale nchini Sudani kati ya timu ya Al Hilal dhidi ya timu ya Yanga Sport Club ataukosa tena mchezo huo hapo hivyo. Januari 17 mwaka 2025 Yanga Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa mchezo wa mwisho kabisa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya MC Alger ambayo itapigwa katika majira saa 10 jioni ataukosa tena mchezo huo hapo hivyo. Je, kama mdau wa soka na mpenda soka na mpira, umejiandaaje kumkosa Djigui Diarra katika eneo la golikipa katika upande wa klabu ya Yanga Sport Club katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, ukalike na kushare pia.